Wito umetolewa kwa vijana katika wadi ya Kinna, ikiwa ni kaunti ndogo ya Garbatura, eneo bunge la Isiolo Kusini, kujiepusha na migogoro ya kinyumbani, badala yake kukumbatia amani ili kujenga familia thabiti. Wito ambao ameutoa ICC eneo hilo, ambaye pia ametaja mimba za mapema na matumizi ya mihadarati kama vita ambavyo wanakabiliana navyo eneo hilo.
Hapa Kinna kuna mambo machache ambayo inahusu mambo ya kukandamizwa kwa gender, especially wamama, watoto. So tumeshukuru sana kwa kuja kwako, kwa sababu leo tunajua tutapata forum, wananchi watapata forum nzuri ambaye watakueleza ile mambo ambayo inafanyika hapa. Mambo ya teenage pregnancies bado ni changamoto kwetu. Wasichana wanapata mimba wakiwa wadogo, na sana sana wasichana hapa Algani ambayo ni watoto ambayo ni very sharp, ambayo ni wao ndio wanatuongoza kwa Isiolo County. Na tumeongea na our MP na tunashukuru kwa sababu ametupatia, kuna dormitory ambayo tulikuwa tumemuomba, kwa sababu hao watoto hawafai kuwa wanalala nyumbani, hawafai kuwa wanalala kwa hii town, wafungiwe kwa sababu ya kuepusha mambo ya mimba ya mapema. Pia kuna watoto ambayo kuna mambo ya drugs, na vile umeona hata ulipoingia hivi kuna group ya youth ambayo inaongozwa na vijana. Niliita wao at least tupande miti, na pia ninataka leo niwatambulishe, niwapatie limelight ambayo watambulike kwa sababu wana reform. Tunajaribu kuongea nao wa reform, waache mambo ya mihadarati, waache mambo ya ukataji miti, waache mambo ya aliens, ili tuweze kufanya mambo ambayo inasaidia jamii. Mimi kama youth mwenzao, ndio maana nachukua hiyo initiative kuwasaidia ili tuweze tuwatoe mahali walikuwa, twende mbele. Pamoja na wazee, kwa sababu wazee ni they are very supportive. Wazee wa Kinna ni wazee ambayo wako na maono, na tuna support mambo ya kupinga mambo ya kijinsia. Wametusaidia kwa kesi mingi ambayo hata ifiki kwa ofisi yetu, wao ndio wanatatua. Na tuliwaambia tu ile kesi ambayo hatutaki mtatue ni mambo ya teenage pregnancy. Kama mtu akitia msichana mimba, hatutaki wazee wakaribie hiyo. Hiyo tutachukua mkondo ya sheria ili mtu aende apelekwe, aende afungwe, ama kotini iende ijue vile itamfanyia, kwa sababu hatutaki, we don't encourage mambo ya defilement Kinna, kwa sababu tunataka watoto wote wasome na waende wakue kama mheshimiwa Rehema hapa. Wazee, si hivyo? Mnataka watoto wenu wakae hapa? Hapa kuna wamama wadogo sana wengi ambayo ni single mothers. Mtoto wako na watoto moja mbili na wame separate. So there is a lot of women ambayo wanaishi maisha ambayo si mzuri kwa sababu ya mimba ya mapema, na wanasapotiwa na pia kwa sababu ya poverty, vijana pia wanashindwa kusupport familia. So ningependa mheshimiwa, give a special consideration hao vijana ambayo wanataka kufanya mambo mazuri ili tuwasaidie, hata kama utawatafutia programs ambayo watakuwa wakifanya na watakuwa watasikia kweli tumewatambua, ndio wataoa. Na hao ndio kama kuna watu ambayo wana mostly sahi wanafanya mambo ya gender based violence, kupiga wanawake wao due to hasira, ni mayouth, si wazee kama wale. In fact wale ni kupigwa. Unaona, unaweza angalia mzee Sheikh Mahmud, nadhani akifurahia hapo labda anapigwa nyumbani. Lakini vijana wetu ndio mostly wanapigana na bibi zao na wana separate. There is a high level of separation kwa sababu ya kazi ambayo hawana. Kuna madam ambayo Amina Galma wanatusaidia sana mambo ya ukeketaji wa wasichana, kuhakikisha tumesimamisha mambo ya kupanda miti, mambo wao ndio wanatuambia wale wasichana wako na mimba. So hii ni timu ambayo ni ya maana kwangu.
Kutoka eneo hili la Kinna, nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 wa Jombe Kamachu.